Mchakato utaanza kwanza baada ya kuwa tumewatangazia. Kwa hiyo mtu yoyote asianze kufanya kitendo chochote ambacho kinaashiria yeye anataka kugombea kipindi hiki. Baada ya kuwa tumewatangazia, ndiyo kwa unyenyekevu, tena sio kwa mbwembwe, kwa unyenyekevu utakwenda taratibu, si kwa matarumbeta, kwenye ofisi ya chama kupata fomu yako, ukarudi kwako ukaijaza kwa umakini na kuirejesha. Tarumbeta zitakuja baada ya tumepata mgombea mmoja, mtu hodari, bingwa kabisa, atakayekiwakilisha Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi huu ulioko mbele yetu. Kwa kwanza tukishawatangazia, kwa maana tumepuliza kipenga, basi utakwenda kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya. Hapa nikizungumzia wabunge na wawakilishi. Kwa wabunge upande huu wa bara na Zanzibar, utakwenda kwenye ofisi ya wilaya kupata fomu. Utapata fomu na muda utakapofika tutawapatia utaratibu. Utapata fomu na baada ya kupata fomu utakwenda utaijaza na utairejesha ndani ya muda ambao umeainisha. Wanaotumia rushwa kuutafuta uongozi kipindi hiki, kwa sababu watu wa namna hii hawana nafasi kwenye chama chetu. Kauli ya chama imekwisha kutolewa mara kadhaa. Iwapo katika mkoa au wilaya katika nchi yetu bara na Zanzibar, ambako chama kitabaini baadhi ya viongozi walijihusisha na tabia na mienendo na vitendo vya rushwa, tukawabaini na tutawanyima uongozi. Halafu taasisi zetu za TAKUKURU na ZAECA wasiwe wameng'amua hilo, chama hakitaona ajizi kuelekeza serikali ya kwamba maafisa waliopewa dhamana katika maeneo hayo hawatoshi. Kwa tutoe rai, sisi Chama cha Mapinduzi, wala rushwa na watoa rushwa hatuwapendi, hatuwataki. Mtusaidie kuwafuatilia mienendo yao, kuwakamata na kuwachukulia hatua kali. Hawa wanapoteza sifa ya kuwa mwana CCM kwa kiapo.